Yangu na rafiki yangu mpenzi, sante tena Mungu kutupatia nafasi ya kuendelea kukaa pamoja miguuni pa Mungu. Sante kwa muda unaotupatia katika mitandao ya kijamii baada ya kazi zako, katikati ya kazi zako unapotoa muda kufuatilia mafundisho yetu. Mungu akubariki sana. Karibu tena siku nyingine na muda mwingine katika kipindi chetu cha kuendelea na sehemu ya pili ya msingi. Tulikwishaona kwenye somo la sehemu ya kwanza kuhusu msingi kwamba Biblia inaposema kwenye Mithali sura ya 14 aya ya kwanza, kila mwanamke aliye na hekima anajenga nyumba kwa mikono yake, bali mpumbavu anabomoa nyumba kwa mikono yake mwenyewe. Tukaona kabla ya kuongelea ujenzi wa nyumba nzima, tuongelee kwanza msingi wa hiyo nyumba. Na mama yangu, baba yangu, ndugu yangu na rafiki yangu mpenzi unayefuatilia masomo haya, tukikosea katika kujenga msingi tumeharibu. Tutatumia gharama kubwa, tutaanza upya kwenye mambo mengi ambayo hayakuwa lazima. Ninaongea kutoka katika vilindi vya moyo wangu kwa habari ya kujenga msingi. Mimi na katekista mwenzangu ndugu yangu Nestori Mroka kutoka Morogoro tumezunguka Tanzania, tumezunguka Afrika Mashariki kufanya tafiti juu ya changamoto za malezi ya vijana na watoto, na tumetambua tatizo kubwa liko katika kujenga msingi. Msingi sehemu ya kwanza nimekwambia ni Yesu, kwa sababu msingi una sehemu kuu mbili kama tulivyoona katika waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 11 aya ya 10 mpaka ya 11. Paulo anasema, mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima naliweka msingi na mtu mwingine amejenga juu yake. Na anasema hakuna mtu anayeweza kuweka msingi mwingine ila uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Lakini ukiendelea aya ya 13 mpaka 15 hatukugusa kule. Hapo hapo waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 11 aya ya 13 15 anasema kazi ya kila mtu itajaribiwa, kama amejenga kwa fedha, kama amejenga kwa miti, kama amejenga kwa dhahabu, kama amejenga kwa mawe, kama amejenga kwa majani, itajaribiwa kwa moto. Moto ni nini? Tabia za ulimwengu za sasa hivi, usasa, utandawazi, mambo ya ushoga ni moto. Ukipita kwenye msingi wa malezi ya watoto wako watapona. Namna ya watoto na vijana wanavyotaka kuvaa sasa hivi, namna zao za kuvaa ni moto. Watoto wako watapona? Watavaa kwa heshima? Corruption, rushwa ilivyotawala, ubinafsi ndani ya viongozi wa serikali kwenye taasisi mbalimbali na wengine hata ndani ya kanisa, wanaotumia vibaya nafasi zao na kula hela za sadaka za waumini, viongozi walei ambao kibiblia hawaruhusiwi, ni moto. Malezi aliyopewa mtoto wako anaweza kushika uongozi kwenye parokia tukawa salama? Watatuletea mawazo mazuri ya kuleta maendeleo, ya kuleta changamoto, ya kutusongesha mbele, au wataturudisha nyuma? Moto. Kila mtu atajaribiwa.
Kazi ile itajaribiwa, malezi ya watoto wako yatajaribiwa, ndoa yako itajaribiwa. Utavuka? Utahimili moto? Sasa naomba tuanze tena pamoja leo katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu na Baba, ninakushukuru tena. Asante. Sante Mfalme, sante Mungu wetu na Baba yetu mwema, kutupatia nafasi ya kuendelea kushirikisha neno lako kwa waamini wenzangu, kuendelea kushirikisha neno lako, vipaji na karama ulizotupatia kwa ndugu zetu wa baba kwa wamama, vijana kwa watoto. Baba na Mungu, ninaomba kila neema ninayohitaji kwa ubatizo wangu niweze kushirikisha karama hii ya kinabii, kikuhani na kifalme kwa kanisa na watu wako. Ninakuomba Mungu, kila anayefuatilia masomo haya asitoke bure. Liruhusu neno lako limponye na kumtoa katika maangamizo ya maisha yake, maangamizo ya moyo wake na roho yake. Nami mtumwa wako mwenye dhambi nisiyestahili, naomba tena uyaweke maneno yako ndani ya moyo na kinywa changu. Naomba Roho mwema, Roho Mtakatifu, Roho anayetuombea kwa kuugua kusikotamkwa, awe mwalimu na kiongozi wangu. Naomba ulinzi wa kiroho na wa kimwili, kaa nasi na ukajitwalie utukufu siku ya leo. Ninaomba na kushukuru katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Baba yangu na mama yangu, ndugu zangu wapenzi, karibu tena. Naomba niseme hivi, somo la msingi sehemu ya pili liko connected na sehemu ya kwanza. Kama haukupata kujua sehemu ya kwanza, sehemu ya pili hautafaidi. Sehemu ya kwanza, Biblia imesema hakuna mtu atakayeweka msingi ila uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Niliposhuhudia, niliposhirikisha neno hilo, nilichukua vitabu mbalimbali. Yoshua bin Sira sura ya 3 aya ya 9, Joshua amesema baraka ya baba inaimarisha nyumba zao watoto, bali laana la mama linang'oa msingi. Kwa sababu mama mwanamke una nafasi kubwa ya kujenga msingi. Malezi na maadili ya watoto yako mikononi mwa mama kwa zaidi ya 90%. Toa sababu zote, malezi wote tunahusika, baba na mama, mwenye nafasi kubwa na hasa katika umri wa watoto kuanzia mimba mpaka miaka 7 ni mama. Ninaongea na watoto, ninaongea na wazazi, ninaomba wazazi kuanzia 0 mpaka miaka 7. Nilipokwenda katika sehemu ya utafiti wangu, nilitembelea hospitali kukutana na wataalamu kwa hospitali ya Mirembe, na mmoja ya madaktari bingwa walioko pale Mirembe aliniambia katika mahojiano, katika mchango wa mawazo alionipatia, yeye anasema kuanzia mimba mpaka miaka 5, kama tusipotumia nguvu, hekima, akili kuwekeza namna tunavyotaka watoto wawe, tumeshafeli. Yeye anasisitiza miaka 5, anasema watu wanaongea 7, 9, 13, 11. Yeye anasisitiza 5. Na mimi ni baada ya kusoma vitabu, baada ya kuzunguka, baada ya kutazama na changamoto nilizokutana nazo kama baba pia mwenye familia, nakubali kwamba 0 mpaka miaka 6 lazima hawa watoto tuwe na utaratibu. Walimu wetu tulionao kwenye maparokia wajifunze saikolojia za watoto. Viongozi wa maparokia, walei, halmashauri walei, katibu, mwenyekiti wa parokia, mwenyekiti msaidizi, Katibu msaidizi ambaye una nafasi kubwa kwenye mafundisho, elimu ya dini na teolojia. Wewe mwenyekiti ambaye una nafasi kubwa kwa ajili ya malezi ya familia. Kama unanisikia, unafuatilia masomo haya, ninyi mna nafasi kubwa ya kuhakikisha walimu tulionao wa Utoto Mtakatifu kwenye vigango vyetu, kwenye jumuiya zetu, wamewiva, wanajua cha kufanya, wamemjua Yesu, wana input kwenye akili na mioyo ya watoto Yesu. Wazazi ambao mnatumia nguvu kubwa kuanzia watoto wa miaka 3, mnawapeleka shule, majina makubwa ya shule, mnalipa ada kubwa na tusheni juu, lakini hamko tayari kutoa ushirikiano wa kutosha kwenye mambo ya kiroho. Nyinyi wazazi, nyinyi ni tatizo kubwa chini ya jua. Mnawatengenezea watoto maisha mabaya. Watoto wenu hawawezi kufundishika na kusaidika kwa kuwa hawana uoga. Utafiti uliofanywa na kundi la mapadre na walei huko Uganda, niliwahi kusema kwenye masomo ya nyuma, lakini wacha niseme hapa kwa kuwa ni mahali pake. Utafiti uliofanywa na mmoja ya makatekista wa misionari tuliye naye kwenye timu yetu, alikuwemo kwenye ile timu ya utafiti, wakagundua kwamba katika malezi ya watoto kuanzia 0 mpaka 25 kwenye utafiti wao 25 wanategemea kijana angekuwa amemaliza chuo, ikibidi ameingia ajira, au labda kama anaendelea na masters na PhD sawa, lakini pengine ameweza kujenga uwezo wa kujitegemea. Huyu kijana kwa habari ya afya kuanzia mama mjamzito mpaka miaka 25 atakuwa ametumia milioni 100 za Uganda, kati ya 100 na 150 za Uganda. Huyu mtoto kama wazazi wenye kipato cha kawaida, sio cha juu, sio cha chini, watakuwa kwa elimu wametumia milioni 100 za Uganda. Lakini utafiti huo umeonyesha wazazi hao hao kwa mambo ya kiroho wanaweza kutumia kati ya 50,000 na 300,000. Mtoto huyu atakapofikisha utu uzima, ujana huo, anataka kufanya maamuzi ya maisha yake, ataamua sio kutokana na maarifa yaliyoko hapa, ataamua kutokana na hofu ya Mungu iliyoko hapa. Kwa kuwa hapa umeweka 50,000 na 300,000, huku umeweka milioni 200 mpaka 300 za Uganda, ambayo ni wastani wa milioni 150 mpaka 200 za Tanzania. Milioni 200 za Tanzania umeweka hapa kwa mtoto wako kwa afya na elimu, lakini kwa mambo ya kiroho umeweka 50,000 na 300,000. Unataka awe baba mzuri, unataka awe mama mzuri, unataka awe padri na sista mzuri, unataka aje kuwa kiongozi wa serikali mzuri, asiye na rushwa, mwaminifu, atakayekuwa mzalendo, atakayelijali taifa hili. Hakuna hicho kitu chini ya jua, brother. Hakuna huo muujiza chini ya jua, ndugu yangu. Tuhakikishe walimu wetu wa malezi ya watoto kwenye jumuiya wanaelewa wanachofanya na wanafanya wanachopaswa kufanya. Tukiishia kulalamika tu hautaleta ufumbuzi. Hilo husubiri askofu aamue, hilo husubiri paroko aelekeze. Elimu ya Kikristo, barua ya elimu ya Kikristo kwenye mtaguso wa pili wa Vatican, kwenye utangulizi ya Kiswahili namba 826 mpaka 828 inasema makosa watakayofanya wazazi katika kuwalea watoto, pengo lake halizibiki. Maaskofu wameshasema, maaskofu wameshasema, maaskofu wameshasema. Hati ya utume wa walei sura ya kwanza kifungu cha 3, maaskofu wamesema Walei wa mahali wabuni mbinu na mikakati ya kukabili changamoto za wakati huu. Wanasema malezi na maadili ambayo yanajaribu kutikisa imani na maadili ya jamii ya wanadamu yenyewe. Walei wa mahali kufuatana na vipawa walivyonavyo na kwa kufuata nia ya kanisa, kwa akili ya kila mmoja, wabuni mbinu na mikakati ya kukabili changamoto za wakati huu. Mimi uinjilishaji wa kutumia utandawazi huu, makatekista wa misionari, tunachokifanya hapa Jimbo Kuu la Dodoma, tunataka kutoa mchango wa karama zetu kuwasaidia waamini wenzetu kuchukua haya mambo ambayo maaskofu wameshasema yamebaki kwenye makaratasi, tuyaingize kwenye uhalisia. Sehemu ya vituo vyetu tunavyotaka kujenga ili vijana na watoto waweze kuja kwa wingi, tuzungumze, tuwafundishe, tuchangie mchango wetu katika kulisaidia kanisa kutimiza majukumu yake. Hati ya Mtaguso ya Kiswahili namba 949 yenyewe imewekwa kama katekisimu, imesema hata utume wenyewe wa walei wa wachungaji, bila walei waliokomaa katika Ukristo haiwezi kufikia mafanikio kamili. Sisi walei, mimi na wewe, tuna mchango wa kusaidia mapadre na maaskofu jambo hili liweze kuchukua uhalisia. Msiongee, msiote ndoto kwamba kuna uwezekano wa kuponya maadili ya vijana na watoto bila wamama kujua mnachopaswa kufanya kwenye huu umri. Mama, we ndio unaijenga msingi. Mama, we ndio unaijenga msingi. Mama, we ndio unaijenga huo muda watoto, huo umri. We mama ndio uko nao muda mrefu. We ndio unayepaswa kuona mwenendo. Umshirikishe baba katika yale ambayo unahitaji msaada wake. Baba akutie moyo kukusaidia kutimiza wajibu wako. Wote kwa pamoja, kila mtu kwa nafasi yake. Utaona ninasisitiza kuhusu mwanamke kwa kuwa Biblia imesema kila mwanamke aliye na hekima anajenga, mpumbavu anabomoa. Mwenye uwezo wa kufanya ili jambo ni mama. Kwa sehemu kubwa hatutaongea kujenga msingi bila mwanamke. Unakosea, utakuwa umeelewa vibaya. Biblia itakuwa inadanganya, tutakuwa tunapoteza muda. Mama ana nafasi kubwa. Waswahili wamesema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Naomba nikurudishe kwenye hoja. Naomba nikurudishe kwenye hoja. Msingi. Nilitoa mfano ndugu zetu Waislamu, nilitoa mfano ndugu zetu wa Sabato walivyowekeza juu ya watoto wadogo, na unaona nguvu inayotumika kwa ajili ya watoto. Na nenda kawatazame wale watu walivyosimama imara katika kile wanachokiamini. Mimi sijataka kusema wanakosea wakosei kwenye nini, it's not my business. Nataka kusema imani yao walivyoiwekeza kwa watoto. Toto kabla hajafika chekechea, juzuu zimejaa hapa. Mimi na wewe tunafanya nini kwa ajili ya watoto wetu? Mimi nasema hata makosa niliyofanya mimi nitayasema kama sehemu ya toba na mchango wangu, ili na wewe usikosee nilivyokosea. Na wewe pia angalia makosa yako, tukae chini tuzungumze kwa pamoja, tunafanyaje kutoka hapa. Mimi na wewe hatuko salama. Wewe utalea watoto wako vizuri, wataolewa na watoto wangu. Mimi nitalea watoto wangu vizuri, wataoa watoto wako. Wewe utalea watoto wako vizuri, watoto wangu watakaa ofisini kuwahudumia watoto wako wasio na malezi. Watoto wangu nitawalea vizuri, watakaa ofisini kwenye ofisi za taasisi za serikali na dini, watahudumia watoto wako ambao hawakulelewa. Vurugu wote kwa pamoja lazima tushikane. Hili jambo ni letu sote. Malezi ya watoto. Rafiki yangu, Biblia imesema utajaribiwa kwa moto, uone ulipojenga kama msingi ni imara. Mafuriko yatakapopita, Tetemeko litakapopita, kama utaweza kuhimili, kama watoto wako watahimili maisha ya ndoa, watahimili mikiki ya kwenye ndoa kutokana na malezi uliowapatia, kama watahimili, kama watakuwa tayari muda wa kufika kufunga ndoa, wako tayari kuoa na kuolewa bila ndoa, hata na mpagani atahama imani kwa sababu ya kuoa na kuolewa. Tutajua utakapopita moto. Kwa hiyo usije ukafikiri ni jambo dogo ninazungumza. Msingi sehemu ya pili, msingi sehemu ya pili, fungu la 10. Mama yangu, wewe unayejenga nyumba, wewe ambaye Mungu amekuamini, una familia, hata kama hujaolewa una watoto. Hao watoto wanahitaji kujengewa msingi. Ukikosea itakuwa gharama. Msingi sehemu ya pili fungu la 10. Kitabu cha Mwanzo sura ya 28, ungeweza kuanza aya ya kwanza mpaka aya ya 22, lakini mimi naomba nikutembeze kwenye aya ya 22. Yakobo alipokwisha lala katika ile nchi ya Luzu ambayo baadaye ameita Betheli, wakati anakimbia kutoka kwa baba yake kwenda kwa mjomba wake Labani, kwa sababu amechukua baraka ya haki ya mzaliwa wa kwanza ambayo ilibidi aipate Esau. Katika sura ya 27 kitabu cha Mwanzo, sura ya 28, pale alipolala aliota ndoto, na ile ndoto aliyoota, malaika wanapanda na kushuka kwenye ile ngazi, na akasema bila shaka hapa ndipo lango la kwenda mbinguni. Akaweka jiwe. Jiwe nimekwisha kufundisha sehemu ya kwanza. Akamwagia mafuta na akaweka kiapo, nadhiri. Akasema kama nitaenda huko salama, nikila, nikivaa, nikarudi salama, hakika nitakutolea sehemu katika kila utakalonipa, nitakutolea sehemu ya 10. Yakobo hakusema hivi kwa bahati mbaya. Tayari babu yake, kitabu cha Mwanzo sura ya 14, ningeweza kuanzia aya ya 17, wewe ungeweza kuanza aya ya kwanza mpaka ya 22, lakini mimi naweza kukuanzia aya ya 17 mpaka aya ya 20, lakini hapa nitazungumza aya ya 19 na 20. Lakini kuanzia aya ya 17, yule mfalme anapoenda kumlaki alikutana na Melkizedeki, ile aya ya 18, Melkizedeki akampa mkate na divai akambariki. Halafu Abraham aya ya 19 akampa fungu la 10 la vitu vyake baada ya kubarikiwa na Melkizedeki. Rafiki yangu, ukienda kwenye barua kwa Waebrania sura ya 7, ukianza aya ya kwanza mpaka ya 10, hoja yangu itakuwa aya ya 10. Barua kwa Waebrania tunafafanuliwa juu ya huyu Melkizedeki aliyekutana na Abraham akambariki. Na huyu bwana anapofafanua anasema Abraham huyo babu yetu mkuu alimpa Melkizedeki fungu la 10, ambayo fungu la 10 ilikuwa ni haki ya uzao wa kikuhani wa kabila la Lawi. Kwa hivi huyu mchambuzi katika barua kwa Waebrania anasema Lawi pia alitoa fungu la 10 akiwa katika viuno vya Abrahamu kwa Melkizedeki. Kwa hiyo Melkizedeki ndiye ukuhani mkuu kuliko ukuhani wa Lawi. Lakini hoja yangu kwako sasa, kama Lawi alitoa fungu la 10 katika viuno vya Abrahamu, wewe mama, katika kujenga msingi, watoto wako wote wanashiriki neema, baraka kwa uaminifu wako kwa huyo Mungu katika kujenga msingi wa nyumba yako.
Na watashiriki upotofu wa uwizi wako, kama tunavyoambiwa katika kitabu cha Malaki sura ya 3 kuanzia aya ya 6 mpaka aya ya 12. Malaki anasema, tangu siku za baba zenu mmegeukia upande mkaniacha. Lakini ninyi mnasema ni kwa namna gani? Ni kwa sababu mnaniibia mimi. Halafu ninyi mnasema tumekuibiaje? Mmeniibia zaka na sadaka, mmeniibia fungu la 10 na sadaka. Malaki anasema mmelaaniwa kwa laana taifa hili lote, maana mnaniibia mimi. Leteni zaka kamili ghalani, kiwemo chakula cha kutosha katika nyumba ya Baba yangu, mkanijaribu muone kama sitawafungulia neema, baraka na madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Biblia yote imesema usimjaribu Bwana Mungu wako ila kwa zaka na sadaka. Umeruhusiwa kumjaribu Mungu. Hakuna mahali tulipoambiwa kwa uwazi kwamba kutokumtolea Mungu sadaka ya Jumapili wewe ni mwizi. Kutokumtolea Mungu kwa uaminifu sadaka ya Jumapili kulingana na baraka ulionayo, sio kumtolea. Maana mimi Katekista Vincent nabeba 5,000, nabeba 10,000, sina mshahara, nina shughuli ndogo ndogo ambazo zinaniingizia labda 500,000 600 kwa mwezi. Wewe na wewe mwenye mshahara wa 2,000,000 na wewe unatoa 5,000 10,000 kama mimi, kwa vyovyote we mwizi. We mwizi. Jumapili sadaka unayotoa kwa noti inaonekana 10,000, kwa kipato unachopata kwa wiki we mwizi, kwa kipato unachopata kwa mwezi we mwizi. Kutokana na Malaki sura ya 3, kama Biblia haitudanganyi, kama neno la Mungu ni roho na kweli, kama tulivyoambiwa katika waraka wake kwa Timotheo, kama neno la Mungu limekaa hivyo, wewe ambaye kipato chako ni 1,000,000, kipato chako ni 3,000,000, ni 4,000,000 kwa mwezi, fungu la 10 haufikishi 400,000, haufikishi 300,000, wewe ni mwizi. Na kama Mungu anatufungulia neema na baraka kutokana na kumtolea Mungu kwa uaminifu zaka na sadaka, wewe mama unajenga nyumba yako, baraka za watoto wako, mafanikio ya watoto wako yamo katika kujenga msingi. Fungu la 10 ni sehemu ya kujenga msingi, na Biblia imesema katika kila utakalonipa. Maana yake mumeo akikupa matumizi, fungu la 10. Baba uliyezaa naye akikupa matumizi, fungu la 10. Ndugu yako kakusaidia, fungu la 10. Kazi na biashara zako ulizonazo, kipato unachopata, fungu la 10. Kama hautoi fungu la 10 kwa uaminifu kamili, wewe hao watoto ambao Biblia imetuambia kwenye barua kwa Waebrania kwamba huyu watoto wamebarikiwa katika viuno vya babu yao, wanabarikiwa katika kitovu cha mama yao. Halafu wewe mama unaiba fungu la 10, hautoi fungu la 10 kwa uaminifu, na kama unatoa hautoi mahali sahihi kama neno la Mungu linavyofundisha. Hapa sasa hivi ninavyozungumza, kuna baadhi ya matukio yanayoendelea kwenye maisha ya watoto wako. Mama, kwa wizi wako una mchango. Fungu la 10 sehemu ya pili. Kama Biblia yangu haifundishi uongo, kama neno la Mungu ni Mungu, fungu la 10 sehemu ya pili, kama kweli kuna watoto wanapata baraka katika viuno vya baba zao na vitovu vya mama zao kwa sababu ya uaminifu wa baba na mama kwa Mungu, mpaka mzaburi akasema sijawahi ona mtoto wa mwenye haki ameachwa na Mungu. Mhubiri karudia hilo neno, Mithali karudia hilo neno. Kama haya maneno ni neno la Mungu, kumbe wewe mama, katika haki uliyofanya kwenye kujenga msingi wa nyumba yako, watoto wako wataitwa watoto wa mwenye haki. Mungu atawakumbuka. Kama neno la Mungu halinidanganyi, halikudanganyi, na unaliamini na unatembelea neno la Mungu kwa imani, nenda kaangalie kitabu cha Hosea sura ya 4. Embu angalia vizuri ile aya ya 6, ina mambo matatu manne mazito sana. La kwanza amesema watu wangu Wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Matatizo mengi yanayowaangamiza yametokana na ujinga. Watu wengi wanaozunguka na kutangatanga na wanatumiwa, wamekuwa kama sakosi za madhehebu kwa kukosa maarifa. Wanazunguka zunguka kukanyaga mafuta kwa gharama, wananunua mpaka udongo, wanaamini udongo utawaokoa. Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu. Nilitamani nione mahali Yesu aliuza udongo, aliuza maji. Nilitamani nione mitume wa Yesu mahali waliuza udongo, waliuza maji, waliuza mafuta. Nitamani nione hilo andiko. Nitamani nione hilo neno. Ama sivyo, andikeni Biblia zenu zingine mtakazotumia kuwatapelia watu. Huo ni utapeli. Watu hao wanaotapeliwa wamekosa maarifa, na mtazunguka sana, mtakanyaga mafuta sana, mtanuuziwa udongo sana. Nimeona wengine sasa hivi wanaogeshwa kwenye pipa, kwenye mahali wanapoita altare, madhabahu. Mimi siamini kwamba ni altare, ila ni kilinge tu cha uganga wa kienyeji kwa jina la kanisa. Mimi siamini kwamba hiyo ni madhabahu. Of course inaweza kuwa madhabahu, lakini ya ushirikina tu. Wanaenda kuoga sijui ni mikosi mbele za wenzake, anavua nguo, anaogeshwa hapo na mchungaji. Mambo kama hayo. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Hivi hata wewe Mkristo Mkatoliki umo huko huko. Sikiliza, watu wangu wanaangamizwa. Yaani Mungu mwenyewe anaumia kuona wewe unazungushwa na kuuziwa udongo, unazungushwa na kuuziwa fruto. Mungu mwenyewe anakuhurumia. Halafu amesema kwa kuwa umeyakataa maarifa, manake yako ni haya ninayokutolea. Kwa kuwa umeyakataa maarifa, Mungu anasema mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa ubatizo, rafiki yangu, wewe ni kuhani, nabii na mfalme. Tunaambiwa katika waraka wa Petro hayo. Kwa ubatizo anasema ninyi ni taifa takatifu, nyie ni ukuhani, taifa teule, watu wa miliki yake Mungu. Kwa ubatizo kila mbatizwa ni kuhani, nabii na mfalme. Kwa ubatizo. Kama neno la Mungu ndivyo, mafundisho ya ukweli yapo, ukaamua kwa ujinga wako kufuata hayo ambayo si kweli, ukadhani kweli, ambayo barua imesema kwa Timoteo kwamba hayo ni donda ndugu, na wengi walioshikwa na mafundisho haya ya donda ndugu, donda ndugu haliponi. Hao watu waliokimbilia hayo mafundisho, Biblia imesema mafundisho hayo ni donda ndugu, na donda ndugu haliponi, na linanuka lenyewe, linatoa harufu. Kama umeshanaswa na donda ndugu hilo kwa sababu ya kuikataa kweli. Maana Injili ya Yohane sura ya 8 aya 31 na 32 anasema nanyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Rafiki yangu, fungu la 10 kama anavyosema Hosea ndivyo. Hosea anasema kwa kuwa umekataa maarifa, nimekukataa usiwe kuhani. Anapokataa usiwe kuhani maana yake nini? Kazi ya kuhani yeyote ni kumtolea Mungu sala na sadaka. Kwa hiyo Mungu atakuwa amekataa sala zako na sadaka zako, haziwezi kufika. Utasali mpaka sura yako itakuwa maombi. Kawatazame watu wengi wanaokimbilia mafundisho ya namna hiyo. Ndoa chali, malezi ya watoto chali chali, kwisha, miguu juu, kifo cha mende. Halafu wanaamini kwamba kwa kufanya hivyo wameokoka, na wewe uliyebaki huko ni mdhambi. Wewe sasa utamshauri nini? We mdhambi una nafasi gani? Yesu anasema sikuja kuwaita watu wema bali wenye dhambi. Huyu anakusukuma nje. Sio mada yangu kwa leo, lakini nisikilize, itakusaidia.
Yesu, lile neno kwa Hosea limemalizia kwa kusema, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Mama, wewe uliyesahau kutoa fungu la kumi, uliyesahau kujenga msingi kwa fungu la kumi, unaweza ukalea watoto waliosahaulika na Mungu. Unaweza ukazaa watoto waliosahaulika na Mungu. Utakapofika muda wa kuoa kwao na kuolewa kwao, wewe kwa kuwa ulikula fungu la kumi na yeye aliyestahili kulila fungu la kumi, Biblia inasema atatufungulia baraka na neema. Sasa wewe ndo uwafungulie watoto wako baraka na neema za kuwapa mme mwema na mke mwema, kwa kuwa wewe ni Mungu ulikula fungu la kumi. Amesema Mungu amewasahau wanao. Unafikiri watoto wengine wanazalia hapo nyumbani ni wabaya sana? Unafikiri wote ni wabaya sana? Unafikiri wamemkosea Mungu kuliko wengine? Tujitafiti wazazi kwenye fungu la kumi. Unafikiri watoto kutokupata kazi hawana hata mawazo ya kuanzisha miradi, hata kufuga kuku kumemshinda wa kienyeji anayejichungia mwenyewe, mtoto aliyemaliza chuo kikuu, unafikiri anajitakia kuwa hivyo? Amesahaulika na Mungu. Hawezi hata kupanda miti ya matunda tu kwenye nusu heka. Miaka mitatu miti ya sua ikaanza kuzaa maembe, maparachichi, baada ya miaka mitatu unavuna. Yeye anashindwa hata robo heka ya kuanzisha. Kijana graduate wa chuo kikuu, pengine ana masters, amekazana tu kuapply kwenye maofisi, yani kichwa yake inatoa haijumlishi. Unafikiri anajitakia kuwa hivyo? Angalia maisha yako we mzazi, angalia huyo mtoto ulivyomlea, anaelewa chochote kuhusu sadaka na fungu la kumi? Hebu nikurudishe waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 16. Hebu angalia ile aya ya kwanza na ya pili. Lakini hoja kubwa iko aya ya pili. Anasema nini? Siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na atenge kwa kadiri ya kufanikiwa kwake. Kila mtu wa kwenu na atenge kwa kadiri ya kufanikiwa. Maana yake sadaka unayokuja nayo Jumapili sio unatoa ulionayo, sio unatoa iliyobaki, sio unatoa iliyopo, unatoa iliyotengwa. Ukishapata mshahara wako, ukishafanya biashara zako kwa wiki nzima, ukatoa fungu la kumi, 90 iliyobaki katika bajeti unazoweka ni pamoja na sadaka. Useme familia yako sadaka ni shilingi ngapi? Kama hujawahi kutenga fungu la kumi, sadaka ya Jumapili, mpaka leo ninavyoongea, wewe hujawahi kutoa sadaka, wewe umempa Mungu makombo. Waraka wa pili kwa Wakorinto sura ya 9 inasema nini? Aya ya 6 mpaka ya 9 anasema, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atoe kama alivyokusudia moyoni mwake, kama ulivyojipanga moyoni mwako. Mama, wewe katika msingi wa nyumba yako, jambo la kwanza Yesu. Uingize Yesu kwenye akili na mioyo ya watoto wako. Jambo la pili, wafundishe watoto wako kumpenda Mungu kwa mali zao. Unapotoa fungu la kumi, washirikishe watoto. Unapotoa sadaka, washirikishe watoto. Watoto waanze kufahamu umuhimu wa fungu la kumi na sadaka. Nilikuwa nakumbuka baadhi ya siku za sikukuu, baba yangu alikuwa anatufungia mbuzi tunapeleka kanisani. Anatufungia sikukuu moja kubwa. Nakumbuka mwaka 87 sikukuu ya Mtakatifu Francis wa Asizi, kitaifa, kijimbo, wakaifanyia parokia ya nyumbani. Tena uwanja wa nyumbani ulikuwa na miti mingi, wakaifanyia nyumbani. Baba yangu alitoa ng'ombe mbili zikachinjwa kama mboga kwenye hiyo na nguruwe juu. Mimi leo habari ya kumtolea Mungu sio tu neno la Mungu kwa kusoma, lakini maisha kwa kuangalia wazazi wangu. Mama kutukamatia kuku kupeleka kanisani kilikuwa kitu cha kawaida. Leo sio jambo la mjadala kwenye maisha yangu na familia yangu. Rafiki yangu, fungu la kumi. Hayo mambo mawili yanahusika katika mama kuwajengea watoto Msingi wa imani ya maisha yao. Hatufanyi haya mambo. Msitafute mchawi, vijana wenu kuharibika, vijana wenu kuzalia hapo nyumbani, vijana wenu kukosa kazi, kukosa hata mawazo tu ya kujishughulisha, mpaka wavulana wengine wanaamua kuolewa na wanaume wenzao, wanataka maisha rahisi. Usitafute uchawi. Msingi, hawana Yesu, hawana Yesu. Bado Yesu hajafanyika Bwana na Mwokozi bado, hasa katika ule umri mdogo. Hatukuwekeza Yesu ndani ya mioyo ya watoto. Huyo mwanaume uliye naye leo unaweza ukalalamika. Sisi tunazunguka kufanya utume wa familia kwenye jumuiya ndogo ndogo, tunazunguka kwenye vyama vya kitume, kwenye maparokia, kwenye majimbo, tunaalikwa kwenye semina, kwenye makongamano, warsha mbalimbali. Wanaume wengi hawaendi kanisani, hawaendi jumuiya na hawatoi sadaka na fungu la kumi kwa uaminifu. Sio wote, nimesema sio wote, wengi. Sio wanataka kuwa wabaya, sio wanataka kuwa wagumu. Malezi pale chini, malezi pale chini. Wewe unaishia kulaumu mume wako. Unafanya nini kwa watoto wako wasiwe kama mume wako? Kulaumu tu hakutoshi. Turudi chini, tutafakari, tuanze tena. Sehemu ya pili na kuacha nayo leo mamangu, na kuacha nayo leo babangu, na waacha nayo vijana mnaofuatilia hii semina. Ningetamani mafundisho haya watoto wetu, vijana wetu. Ninaangalia kwenye mtandao, hawa YouTube wanatupa tathmini, vijana kuanzia miaka 13 mpaka 24 hawafuatilii, kuanzia 24 kwenda juu ndio wanaofuatilia. Hawa watoto ambao kwanza hawakupata muda wa kujengewa msingi mzuri, na hamuwahamasishi pia watoto wenu kusikiliza haya mafundisho. Wakati mwingine unaweza ukachukua video kama hii kwenye sala za jioni kwamba leo tutafanya sala kwa ufupi, tusikilize somo hili. Unafungulia hili somo watoto wasikilize. Hatufundishi sisi kutupa hewani kwa hasara. Hao watoto wako ambao wanakimbizana na Facebook, WhatsApp, Twitter kwenye mambo mapicha ya ngono ngono, mapicha ya pornography, mapicha ya uchafu uchafu, ya vita vita tu, hawasikilizi mafundisho ya kuwasaidia. Wanaangalia mpira tu, hawaangalii mambo yatakayookoa roho zao na maisha yao ya baadaye. Wanaangalia wanaume wenzao walioingiza hela kwenye mpira. Baba na mama, tafadhali chukua hii sala za jioni leo. Tuna somo hapa, baada ya somo mnamalizia sala, unachangia mawazo mafupi, umewapa watoto ujumbe. Ndiyo maana tunatoa masomo haya ili yakufikie popote ulipo. Baba na Mungu, ninakushukuru kunipa tena nafasi ya kuwashirikisha ndugu zangu neno lako katika Katekisimu 1792. Neno lako limesema kutokujua huko hakushindikani, ni wajibu wa mtu binafsi. Ninaomba kila anayetimiza wajibu wake kusaidia wenzake kufikisha neno hili kwa watu, kuwasaidia wenzake kwa kushare, kwa kuwashauri, kutimiza kwa kujitahidi kukurudia wewe. Mungu, ninaomba uyabariki. Mungu, naomba umbariki. Wabariki wale watakaoanza kutoa sehemu ya kumi kwa uaminifu, watakaoanza kumrudishia Mungu sehemu ya kumi kwa shukurani, kama neno lako linavyosema kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 8 kwamba mtakapokuwa mmekwisha fanikiwa, mnakaa katika nyumba nzuri, mifugo yenu na mashamba yenu yamestawi, mtakapokuwa mmekula na kushiba, msije mkasahau, msije mkafikiri ni kwa akili zenu na nguvu zenu, bali ni Mungu aliyewajalia, aliyewapa nguvu za kupata utajiri. Baba, wasaidie wababa kwa wamama, wasaidie wamama uliowapa jukumu kubwa la kujenga msingi, kuwa waaminifu katika sehemu ya kumi na sadaka, kuwa waaminifu katika kukushukuru kwa sehemu ya kumi ili itumike kwa ajili ya kujenga ufalme wako. Naomba umbariki kila mama atakayefanya kwa uaminifu. Yule ambaye amekosea na watoto wake wamekwisha kuwa wakubwa, Ana nafasi ya kuwaketisha watoto chini na kuwashirikisha makosa aliyofanya, kumwomba Mungu msamaha na kuwaasa watoto wake wasirudie, wasifanye makosa aliyofanya. Ni uungwana kukubali ukweli. Msaidie, wasaidie na hao vijana ambao hawawasikilizi wazazi, kwa kuwa tulikosea katika malezi ya msingi katika umri mdogo. Mungu, kwako hakuna lisilowezekana. Wewe ni Mungu wa mambo yasiyowezekana. Washike kwa mkono wa kuume wa haki yako. Ninaomba baraka wanazohitaji kutoka kwako. Naomba uponyaji wa roho, nafsi na mwili, uponyaji wa familia, uponyaji wa mahusiano mabaya yanayotokana na makosa tuliyofanya kwenye malezi ya umri mdogo wa watoto kwa 0 mpaka miaka 6. Baba, naomba uwalinde watoto wote na ulimwengu, walinde na shetani, walinde na yule adui, walinde na marafiki wabaya. Ninaomba kila neema ambayo watoto wetu wanahitaji katika kipindi hichi kigumu cha malezi na maadili ya vijana na watoto. Naomba uwafungulie masikio ya ndani kwa yale mafuta waliopakwa kwenye ubatizo, walisikie neno lako liwasaidie kukurudia. Nami mtumwa wako mwenye dhambi nisiyestahili, asante kunipa nafasi ya kuendelea kulishirikisha neno lako. Naomba na ulinzi wa kiroho na wa kimwili. Kaa nasi na ukajitwalie utukufu tena. Tunaomba hayo katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, usisahau kusubscribe, usisahau kushare na wengine, lakini pia likes na comment zako juu ya masomo haya tunafurahia na tunaendelea kuzifanyia kazi. Na nikuombe tu Mungu akubariki. Nikuombe sana sana, ukiguswa, tuna mipango mikubwa ya kuandaa center kwa ajili ya utume huu. Kwa hiyo tuna vitu vingi vinavyohitajika. Namba zetu za simu ziko hapo, ofisi zetu ziko parokia ya Makole. Mlezi wetu Padri Gaetani Maswenya unaweza kumuona kwa ajili ya jambo lolote unaloguswa kufanya katika hayo yanayopita hapo mbele, vyombo vya usikivu na kadhalika. Namba zetu za akaunti zinapita pia humo, na Mungu wa mbinguni akubariki. Asante sana.